IkoNini episode 141, tukikukumbusha like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
IkoNini. Yep.
Yeah, alafu leo like guest wetu ni like ni some of our folk hero kwetu juu ya vile alifanyaga tukabonga juu ya whole movie juu ya scene yake, sindio?
Mm. Mm, mm-hmm.
Lakini before hata tubonge naye, wacha tukuremind 16th of December tuko live,
Unseen.
yeah, live Unseen. So far 10 tickets zimeenda, imeisha 40 tickets remaining, sindio?
Mm. Mm.
Yeah, changamkeni jo, ile ni place moja vile tu Zak alisema ni intimate.
Oma.
Unseen iko Wood Avenue, tickets ni 1500 peke yake, sindio?
Yeah. Yeah.
Yeah, and ni mbogi mzima itakuwa, sindio?
Mm.
Wacheki Zak, wacha leo tutumie shenka hizo jo, cause kitu moja na wacha tumeintroduce ni Shigwan.
Yeah.
Shigwan sasa ama mutaka kuita Shiko, but nafeel ni kama kuna mashiko wengi sana,
Poa sana. Ndio maana sasa ni Shigwan.
sindio?
Juu hakunanga Shigwan mwingine.
Sindio? Shigwan ni moja tu.
Mm.
So wacha tuanze na hiyo the elephant in the room.
Mm.
Na the elephant in the room ni ile scene yako ya Click Click Bang. Damn, guts zako.
Mm.
I know.
Yeah, cause wacha tuanze kwanza.
I know.
Like hujai watch Click Click Bang, unafaa kuchapa kofi moja mbili, kusi tuliadvertise kabisa, ni movie kali kabisa.
Mm.
It's worth every single coin ile utaspend kwayo. So make sure umeenda ukaicheki. Inakuwaga kwa ni Philit TV.
Iko kwa philittv.com.
Yeah. Mtu awezi pata link kwa mkurugenzi?
I think unaweza pata kwa bio yake, but ndio tuende tu direct, enda tu pale kwa website www.philittv.com.
Yeah. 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 Philit ni Phil, P H.
Itakupeleka direct. PHILIT
Yes.
TV.
Yeah. So kuna hiyo scene yako ile mko na Nyakundi, na nafikiria hata nitataka kujua Nyakundi alienda home akasema ametoka job ama so wacha tubonge juu hiyo scene. Ilikuwa kwa script?
Yeah, it was scripted.
Yeah.
But it was scripted lightly.
Yeah.
Na juu sisi ni wa Kenya na filamu lazima upige role yako.
Yeah, yeah.
Tuliamua waweka lightness tu hapo kwa karatasi.
Mm.
Yeah.
We'll bring it to life.
Yeah.
Yeah, and that is what we did.
Yeah, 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 you brought it.
I gave it life.
Yeah.
Yeah.
I gave it life.
Because mpaka like after to watch movie tuli do episode tulita the Click Click Bang Ngono
Mm.
Still.
Seen.
Ngono scene, si ndio?
Seen, yeah.
Yeah, yani tuli name after.
Yeah.
Hiyo scene ilikuwa kali sana. Alafu of course acting yako ilikuwa kali. Because kitu ilitubamba pia ni vile hiyo interaction yako na because hiyo gabest yako ude mlio act na yeye ule mko mnatukana na huko nje, alafu yeah, nyo kama best pia.
Asante. Awinja, Witi. Ehe.
Si nyo fanya vitu pia ama si yenyu ufanya naye vitu?
Actually hata si. Kuna dem anafanana na yeye, mi hupiga na yeye skit.
Oh, ufanya naye. Oh, kusimona nilikuwa nafikiri ni the same.
Mm.
Yeah, so kulikuwa na hiyo, but hey, Click Click ilibamba sana. So role yako ilikuwaga like kiasi ilikuwa ndogo but uli stand out. Ama mimi ndo nakumbuka vitu zangu.
Role yangu ilikuwa kubwa sana.
Kuzulikuwa manzia.
Ya Nyakundi sasa.
Yeah.
Ya Kasisi now.
Yeah. But ulikuwa kwa scenes ngapi? Kulikuwa
Tukizihesabu I think 5.
yeah. Yeah, but still uka stand out kabisa. So yeah.
Actually 4. 4.
So haukuogopa like cause na try kuimagine kwa room mkishoot scene ka hiyo mko watu wangapi kwa room? Na guess Abel na Phil tayari wako hapo.
No.
Yeah, hawakuwa kwa hiyo scene?
Sasa weirdly ama interestingly, before, a day before, ama ilikuwa 2 days before that day tukishoot, Philip alikuwa ashaniita kando, tukaiongelelea.
Yeah, yeah.
Akaniambia, alikuwa ameniuliza if I'm not okay with it, si lazima. But nikaona the reason hata sikuwa nafanya mamushka because of that scene, because of the other character. Unaona kwa hizo matusi vile mimi kwa mrafu.
Yeah, yeah, yeah.
Basically they brought Shigwan into Click Click Bang. Jote hivyo kwa video zangu ndo nakuanga hapa nje.
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
So hii ilikuwa ni like kuiongezea. Alafu sisi kuna kitu sisi husemanga. Ukiangalia romance scenes za Kenya zinakuanga za udu. Tuongee tu ukweli.
Yeah, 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 ni ukweli.
Ati sijui mtu ndio amekuja, you want to go and make out na mtu wako hapo, una kisiwa hapa alafu mnaingia bedroom.
Yeah, yeah,
Hata tuongee tu ukweli. Wewe mtu wako akukisa hapa, hiyo imekutana on kwenda bedroom.
yeah.
Haiwezi. So tulisema tuifanye vile inakuanga. Na hivyo ndio ilikuwa. So alikuwa Philo alinitayarisha before. Hiyo siku pia nilikuwa ready. Tukienda kushoot, it was a closed scene.
Yeah.
Philip was not there, Abel was not there. Ilikuwa tu ni producer wetu, Madam Denise, na hata camera person hakuwa.
Yeah.
Yeye aliambiwa seti mambo yako we toka.
Yeah.
I think ni mtu wa sound alikuwa. Na yeye alikuwa anaangalia huko nyuma, ni masauti tu alikuwa anasikia. Ah, na tukaipiga.
So mzee alikuwa kwa scene kabisa ni Nyakundi.
Nyakundi sasa was all in.
Pun intended.
Alafu nini, like Nyakundi mwenyewe alikuwa anajua everything you're going to do, ama uliamua tu kufanya?
Na pia alikuwa shaambiwa. Sasa jua Nyakundi has been, I think, kwa industry zaidi yangu.
Like Yeah.
So venye aliambiwa hii scene tunaweka romance, tunaweka machumvi machumvi, yeye alikuwa na expect, ajua vile kuenda.
Yeah.
So juu mimi nimezoea kutukana na pale Facebook na Instagram, lazima pia ningeongeleshwa niambiwe hivi ndo kuenda. The other movie nilikuwa chokora.
Yeah.
Sasa unaona hii ilikuwa ni another level.
Oh, 'cause mi nilishtukia tu niko like, hey! Vile tumesema je, like haujai watch Click Click Bang jo, huko nini, 'cause hiyo scene ilinibambaga sana. Alafu scene ile ilinibamba ni ile udem alitumika kwa ile scene ati Stero amejipata kwa porn set. Kumbuka kwa set ya porn.
Huyu jamaa alikuwa ameenda auditions.
Yeah, like steady Buddha.
Steady Buddha.
Hiyo pia ilikuwa kali sana.
But unajua hiyo hivyo ndio inakuanga kwa auditions za porn.
Kuna auditions za porn Kenya. Hiyo sana ni story ingine. 'Cause hiyo niliassume tu sana imagination tu.
Enda uangalie, by the way, enda pale nje mgoogle, muone venye hizi industry zinakuanga. Audition hapo lazima usteady.
Yeah. Yeah, najua.
Juu sasa utapitaje audition?
Yeah.
Lazima usteady mtu wangu. Waone wewe unaweza pewa nani, unapewa size gani.
Alafu perform. Yeah, alafu perform mbele ya watu. Yeah, so kuna kuwaga na hiyo 'cause I think kuna nilicheki gidem fulani wa porn US. Alikuwa anasema hivyo vile meet wase wengi sana wako like, I want to join your industry. Anaambia it looks easier than it is 'cause unaenda kuperform mbele ya watu kibao.
But it's not.
So anasema ati wase wengi ukamigi pale, vile tu umesema unashindwa kusteady. 'Cause unapata mabuda wengi wako hapo na makamera uko like, eh.
Alafu kuna hata acha hivyo, kuna director fulani alinishoingi, sijui alikuwa anafanya nini kwa hiyo room, but alikuwa alikuwa mmoja wa hiyo crew. Aliambia hakunanga set inaboka ya porn.
Yeah.
Sababu si wanaangalia masaa, watu wamalizi hii kitu, tunafaa kwenda lunch. So unapata watu kwa simu, wana browse, mwingine ana yawn, mwingine anakula lunch huko. Nyinyi mnafanya mambo yenu huko, watu wanangoja umalize. Wakiona ume take long sana, unaambiwa ita wasichana hapo, cut, ita wasichana hapo, kujeni msaidie huyu jamaa, alafu turudi.
Yeah.
As in, it's such a boring nini.
Oh.
Juu wewe niambie umekaa tu unaangalia tu watu wawili.
Kai.
'Cause nini, alafu room lazima ikuwe na harufu zingine jo zile staki.
Imagine.
Yeah.
Watu wamesweat huko. Aliniambia kunanga set ingine uduka ya porn. Inakaa interesting but it's not.
Na ikagi interesting.
Huyu msichana amepiga nduru anakuumiza masikio. Huyu jamaa ameguruma.
Yeah. Alafu kile waga funny ni sijua susahau ile kitu siona the final edit.
Yes.
So kuna zile sasa hii tuna need angle. So acha nitakuja hivi nikaribiani, wasewaga na respect ni macameraman kushinda sound guy. Kwa sound guy unajeta kwa hivi, cameraman inabidi kuja tu karibu na rasa ya mtu, alafu
Uende hapo chini.
Maze.
Imagine.
yenyewe kuna watu tafuta do.
So kuna nina best yangu sitamtaja but tunapiga naye shughuli. Aliniambia ni Charlie actually alifanyanga scene, si haikuwa porn but it was a romance scene. So hii unaona vile mnaambianga sasa tunataka kuchukua, si tumeshachukua wide angle yako na ya mdem mkifanya mambo yenyu.
Yeah.
So lazima tukuje kwa angle ya mdem.
Yeah.
Ujue cameraman utakuja juu ya mdem.
Yeah.
It's okay. So aliambia side yake ilibidi sasa ya kuje juu ya cameraman.
Yeah.
So una imagine hiyo discomfort ya una move up and down, cameraman ako chini yako.
Oh. Oh.
Aliambia ilibidi yake pillow buda, huwezi, haiwezi.
Yeah.
Aliambia it's hard.
Azi.
Hizo vitu unaona ikiwa rahisi. Ah, hapana.
Imenikumbusha kuna series fulani ya, yani tulibonga juu yake, series fulani ya AC. Iliko na sex scene fulani kwa like balcony hivi. Ushacheki? Like it's one of those popular South African series za Netflix, 'cause South Africa kuna hii ya ude moja, ude alidedi, How to Ruin Christmas.
How to ruin Christmas.
Watch.
Na nilikuwa nimeicheki.
Watch. Yes, unajua huyo Stero alidedigi tu yeah, alidedigi tu kinini.
Huyu mdem.
So kuna hiyo, alafu sasa kuna another series tena, 'cause me I think na watch series mbili peke yake za SA. Kuna ile series dem fulani anatry ku revenge, sijui budake, sijui what. Some, it's a bullshit script somehow, but it's really well acted. Kuna sex scene fulani hapo nashindwa tuko Africa bado jo.
Watu wameimprove. Watu wameimprove.
Yeah, jo.
Ni juu si uliza. By the time unaona kwa Kwa show mingi, hata si show. Vile Click Click Bang imekuwa ikienda on tour. I would swear mpaka ilifika mahali nikazoea.
Yeah.
So si wote shamaliza kuwatch movie, mmeitwa hapo mbele. These are the actors. So kila actor ataulizwa swali. Mimi nakwanga najuanga tu yangu ni gani.
Yeah.
Ni kuhusu hiyo scene.
Yako ni gani?
So wewe na Ian uko like, okay, I was ready.
Oh. Yeah.
So niliuliza tu swali moja. Mnakuanga okay tukiona walami wakifanya hii kitu? Mbona Africans ndio imekuwa ni ish ish?
Yeah.
It's all pretense. Si ati the same thing tutaona walami wakifanya na mjishike hivi mseme, hawa watu.
Yeah.
Utaona wakifanya alafu unataka kwenda kucopy hiyo kitu kafanya na mtu wako.
Yeah.
So tuache hiyo pretense.
Yeah.
Hizi ni vitu si hufanya. Pale mtaa watu ulimana. Sasa ni kushota tukirekodi podcast. Kuna wasi wanalimana hapa nyuma.
Yeah, watu wana
So siko naona big deal ni nini kwa Africans. I think ni vile hiyo boldness ya kuifanya na kuileta kwa scene yetu as Kenyans ndio ilikuwa inastua watu.
Yeah, suko vitu kibao kusata tukikuwa honest, ukicheki kuna kuwaga na hii video moja kabuda fulani kwa wedding, yeye na dem yake wana kiss, alafu yo mchukua tu hivi nikaa na suck oxygen kutoka kwake because this kissing thing ameona hiyo fanywa kwa wedding.
Pia lazima ikuje ifanye.
Yeah, Jona Kambale kwa ana yeye alichukua, ulichekiwa?
Alivyo. Mpaka unaona huku ikiingiana na ndani.
Yeah. Yeye alitekiwa oxygen yote like
Sasa unaona ni vitu amekuwa akiwatch but hajakuwa akipractice. So mimi sikuona makosa.
Azizi si hatukuwa na makosa. Mi ilinibamba pia, one of the reasons ilinibamba ni mwaga sikuwa nimenokigi ubuda anaitwa nani, Ezekiel Mutua. So that was one of those scenes ile musemaga like hii ni scene mtu anafaa kuonyesha Ezekiel, because Ezekiel anaweza chizi. Unajua anaweza chizi.
Actually amewatch. I think amewatch.
Yeah.
Haezi kuwa hajawatch. Ai, lazima amewatch.
Hakuwapigia kuwapreachia.
Sasa apigie nani, apreachie nani? Kila mtu ako na pasta wake wewe. Nataka preachiwe na huko.
'Cause ye waga na za ovyo sana.
Mi angeniuliza ningemuuliza tu swali moja. Wewe ufanyangi hivyo? Bas. Ni vile tu yake aliamua amefunga mlango. Mi yangu sikufunga mlango. That's where Witi aliingia akatuona.
Hiyo nini, but ilikuwa kali. Mi nilikuwa nafikiria ati ilikuwa like a room full of nini, but unajua in the future
No, it was a closed scene. Ndio at least ni feel comfortable, yeah.
ukuwe comfortable. Yeah. Na so mbogi ingekuwa yote, unaona ka bado ungefeel?
Itakuwa ishi. Unajua naweza ona sasa ni vile ukiperform kuna kitu unanidingi tu concentration.
Yeah, naelewa.
So nikisikia maybe napiga huu chali mate, nasikia mtu hapo anafanya maybe ndafeel sijafanya vizuri tena nianze tena.
Yeah. Oh, okay. Na sasa hiyo mli takes ngapi? Moja tu.
Ai, moja ni wewe.
Ooh.
So
Damn, so msa alienjoy ni Nyakundi. Nyakundi alitoka hiyo siku juu ameenda like I love my job. Niko sure.
Utaleta kaya hapa tuambie.
Yeah, mtu akienda Instagram za notice ile siku hiyo they are seen.
hiyo siku ya Yasin.
Like, don't you just love your life? Unajua nini? Msee ni inspirational.
You are lucky, bra. You are lucky.
Yeah. Oh, hiyo ilikuwa nini? So mmechapatua nayo like Click Click Bang, mmeenda wapi na wapi?
Tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, Naivasha and Eldoret.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. 'Cause nachiki pia nini, kwa hiyo like the mkurugenzi nini unakuwaga pia involved, si ndio? Like but
Not much. Penye naweza fanya kitu na kuanga. Penye hakuna kitu ya kufanya.
'cause nimekucheki kwa show kadhaa hizi za live.
Pia mimi ni fan. Pia mimi ni fan wake bado.
Oh. Yeah. Oh, niko na simati unakuwaga hapo kama part of the crew.
Nikipata kitu ya kufanya kama crew nitafanya.
Yeah, okay. Hiyo ni poa.
Though siwezi kosa, but bado mi kwa fan.
Yeah.
I'll still pay, nikae, nimuone.
Yeah. Oh, 'cause of course pia si ni mafan. Hata majuzi msame tupigia story hapa tuko like mkuru piga version yako ya the same. Najua yuaga like a very good storyteller.
Yeah.
Yeah. So kuna vitu kadhaa pia zile nimelearn juu yako basically from skits zako, 'cause wewe hufanyaga skits mingi sana. So but pia mufeel kama time majokes you make waga ni ya vile tuna view life. Ka like tushaikaga chini hapa na dem fulani akasema yeye ni sapiosexual. Ilikuwaga hiyo.
Wewe. Wewe.
So nikanotice kuna joke ulimekigije hiyo story ya sapiosexual mpaka ukatoa ingine ya upuzi ati manisexual. I think si wote ni mani.
Iko na iko sexual.
Mademu wote ni manisexual, lakini coming to think of it, like do fanya a man becomes more attractive.
Hiyo sitawadanganya.
True or false?
Kuna msichana anapenda shida.
Yeah.
Hakuna. That's why Pia mademu hujitafutia do yao.
Yeah.
Juu wewe tuseme tuna date na hauna do. Maybe nakupenda kidogo, but haitamaanisha tutakula hewa.
Yeah.
Pia mimi nitakuwa na do yangu.
Yeah.
Kamali tunasemanga tunanga pesa. But msichana akikupenda utajua anakuanga na do.
Yeah, atakuwa akispend.
Msichana akikupenda, bro, mwambie akubaie KCC, atanunua. Huyu ni dem amekutambua.
Yeah.
Whether uko na pesa or not, but money will still be a factor. Yeah.
Yeah, 'cause kuna hiyo time huonaga like hata the famous thing ya dem, msee wa mkoko akiambia dem we ni msupu ni harassment. Msee iko kwa range akikwambia we ni msupu ni flirting. Najuaga hiyo. Na kuna time naonaga ni kama online watu wamejam, wako zizi, that's not true, harassment is still harassment. Tuko, ah.
Nijua tu ufikirianga, huyu msee wa mkoko kitu anataka ni kukula tu. Hivyo ndio watu wafikiria ati alafu msee ako kwa range amekukatia ni lunch tu anakupeleka. Nani alikwambia? End goal ni the same. Either way, huyu ako na njaa, huyu ako na pesa, wote wanataka tu kukulima.
Watu wako na njaa.
Wote wako na njaa. Hey. So hii mambo ati wasichana sijui ya msaposexual, sijui ya hakuna. We, hii kitu unataka ni vile tu unatafuta katamka kujifanya, tumeisomea sana.
Yeah.
Msee, ati I'm being turned on by people who love books.
Yeah.
Basi si ungekula walimu wako wote shule. Juu walimu walikuwa wanatembeanga na books, tukuwe tu serious na hii kitu. Mi kwangu, maybe kwa watu wengine ndio wamekianga sense.
Yeah.
Kwangu mi je nimekia sense hizo vitu. Niambie kuna two traits tu. Kuna two traits, maybe mi napenda chali msafi, chali ameoga, ni sawa.
Yeah.
Hiyo inachangia.
Yeah.
But hizi mavitu umeanza kupatia jina za kizungu heavy heavy hapa ndio what?
Kuna pansexual ni?
Mi mnanifundisha hizi vitu zote hapo sikuwa najua.
Yeah. 'Cause sapio ni hiyo ya intelligence.
Eh.
Then kuna pansexual,
I swear nilisoma hiyo
How do you
alafu kuna
kitu na siwezi kuambia ni nini.
kuwaga na hizo za ovyo.
Angalia tu hapo mwisho ni nini? Mwisho ina entail jina sex.
Yeah, at the end of the day inakam.
The end of the day inahusu jina sex.
Yeah.
So
Alafu sasa unajua vile nilikuwa nasema matime kuwatch juu ya Sheng ni vile kaa iko hiyo nini skit yako vile ulikuwa unasema ati kutu ni kutu, niko like yenyewe si ukosea sex heshima jo. 'Cause kutu na Kiswahili sanifu ni kurust ama?
Mm. Mm.
kutu ni kurust.
Kurasta.
Yeah. So hapa nini waga imerust, sehemu yetu imerust, inabidi ishainiwe.
Yaani umekaa hivyo mpaka ukarust. Yaani unafaa kusafishwa.
Yeah.
Basically sex ni cleaner tu.
Yeah.
Juu kitu imerust, sasa ukapata kijiko mahali iko na rust.
Yeah.
Utaosha tu na rust itaisha.
Yeah.
Ni hivyo, so ni sehemu nyeti zinataka tu kusafishwa. Na hakuna kitu ingine.
Kazi usikiage hiyo.
Sasa ni venye unachekingi kitambo, sasa mimi upenda venye unaweza ongelea about sex and inakaa si big deal.
Yeah.
Kitambo ulikuwa unasikia watu wanaongelea about sex uko like wow.
Hata hiyo jina, hiyo word tu sex ikisikika watu wa masikio zinakuwa
Hata hiyo jina tu. Wa?
Yeah.
kaza dogi.
Watu wako rada
Watu
Eh, wako rada
kabisa.
wako rada. Ni kama tukiwa shule, sijui I think ni class 4 ama ni 5, sikumbuki fiti, mnasomeshwa about the reproductive system.
za
Yeah.
Hiyo siku, from that day life will never be the same. Vile mademu wanaangalia maboy, sasa mnaanza kuangaliana haya. Kwa hivyo inakaanga hivi, inakaanga hivi. Then sasa tumegrow, umekuja umejua, kumbe sex is not a big deal. So tukaanza kuitafutia tumajina, tukakuifanya na kuwa light.
Yeah.
Ni kama kitambo mtu angekwambia, you know what, I want to have sex with you. Inakaa yak. But kitambo sasa mtu akuja kuambia ni aje? Si unigeish. Unaona vile imekuwa light.
Yeah.
Ni aje, mechi itakuwaje? Mtu akwambia mechi uko like ina sound a cool word. But bro, nika nikwambia si to have sex.
Yeah, lakini sa unajua nini? Nilikuwa nimesema kwa hii show I'm making no Sammy Boy jokes, but najua sasa wewe umekaseti yani. Yeah? Nasikia ile amesema?
Nimekaleta.
Najua Sammy Boy hawezi ambia dem ati si unigeish. Si unaona ni ndio hiyo story ya oh boy.
Ah.
Actually, anaweza hawezi ambia mdem.
Yeah.
But ina depend dem ni nani kwake.
Ooh, okay.
Depend mdem ni nani kwake.
'Cause so nasema hivyo ni kuna boy alikula moto juu ya kujoke juu msee. Unasema alikula moto na sisi kabisa. Yuko na Benz, uko na nini? Mpaka nikamwambia jo buda jo
Oh shit.
Aya.
situtulie jo, tutulie.
Aya.
So inakuonyesha vile watu wako tayari kuuza to just to get the Benz.
Hivyo to get the Benz. My nigga.
People are ready to bend just to get the Benz.
Lakini
To get the Benz.
Yeah.
I see what you did there. Lakini mbona huwa jam ati mbona alete hiyo emotions ati just cause huyu jamaa hivyo ndo alipata Benz.
Yeah.
But sisi madem tukiendea sponsor ndo nipewe Benz, bado italeta kasense kadharau.
Mi ya madem musemaga siwezi jam na dem. Najua nikwambie kwa nini hii kitu imekuwa ikiuzwa since siku za Biblia, yani najua, yani siku za kitambo kabisa. This is the oldest profession, so this thing has been sold. So if alafu ni mob in the universe, so if anyone can be able to monetize me, I actually admire them, 'cause musema hata nikiangalia dem kana ni I don't know how she makes her money, but when I look at Huda, for example, Huda, I don't know if she has any talent, but somehow she's been able to monetize herself.
Iko tu sawa.
I don't know if that makes any sense. I'm like, that's commendable. Like, people pay to chill with you, and like, I find it to be, because mu assume the wealthier you are, the more free sex you should have. Ama inafaa kuwaje?
Mbona?
Ukiwa na do, si cheki nikichukua dem, nimuingize kwa range, nimpeleke keja yangu iko Karen, si nili kumchotea, si hata feel like hapa nikicheza vizuri this can end up being mine.
But ina depend. Wewe umemleta kwa keja for that one day ama itakuwa ni kitu.
Yeah.
The reason why madem, I think huku kujua naitisha do ni juu maybe ni one time.
Yeah.
Sasa nikose kukuitisha, umenifinya hivyo, nimekosa kuitisha ka kitu. Alafu usirudi tena, we nipe kitu unanipatia wewe. Juu sasa utasema haya nimetoka sare. Maybe nilikuwa naenda mboka.
Yeah.
Nimekosa job yangu huko ndio umenikulia time hapa.
See,
Hiyo ni disturbance allowance wewe.
sinamtolea zile za we both enjoy it, enjoy, mi nilienjoy.
Si labda nilienjoy asubuhi na mtu wangu.
Yeah.
Wewe umeleta inconvenience na plus added. Hii kitu pia kwangi kazi rahisi.
Yeah, najua.
Sex ni mkake, sex ni kazi.
Yeah, na you sure?
Yeah. So that's why nakwanga kama ni unapiga na mtu wako, amlipishani, mko tu sawa.
Yeah.
Sasa wewe na range yako umekuja umetoa mtu kuhesabu. Utaenda hapo hapo.
Yeah, najua hiyo, but still nasema like wase wengi wale wako na do hawaspendigi 'cause jua dem atawapatia ki hope for the best, sindio? So even like one of the funniest jokes nishaicheki ni kuna this female comedian wa States anaitwa Somoa. Somoa alikuwa anasema vile understand vile madem 160 walilala na nani, msee nani, Tiger Woods, na hakuna dem alishika ball.
Tiger Woods.
Ye anasema hakuna vile anza nini anza patia gawi ya bilionea na asishike ball. Acheki. So alikuwa na joke zi States, najua child support itakuja.
Lakini hiyo ball utashika ule tu peke yako. Juu hata hivyo nilikuja kujua hakuna wasi wanakuanga careful na doo yao ka billionaires na millionaires.
Yeah.
So nikiimagine we nimekuja nimekufanya mambo, chance upate tu ball, unajua unaniharibia hesabu.
Yeah.
You are not in my plans. Hivyo ndio millionaires I think hufikiria. Ndio waweze juu hiyo ni kuanza kutoa do.
Yeah.
Utamtoa from having millions to thousands wewe. Unakuanga careful hivyo. But all in all mimi husema sawa, Sammy Boy hivyo ndo anakula do yake. Madem hata whether ni past, whether ni future, mi naweza sema kama hivyo ndo Sammy Boy aliget Benz yake, kwa hivyo ndo anaweza kulipa keja na hustle.
Ilikuwa hiyo ni past yake. Wacha tu let's take his word for it. Yeah.
Jasho ya mtu ni ya mtu. Si usemanga kula jasho yako. Labda hiyo ndio jasho yake hapo ndo imewezea.
I think the only thing ni ile alileta some Kim Kardashian into that bullshit ya kupreachia wasee on Instagram, if you work hard, sijui kufanya nini,
Oh, alikuja na Biblia nyingi.
Yeah.
yeah, work hard, and then watu wanakuja kurealize, oh, you are working, yeah.
Na kumbe hard work yako iko hii pande ingine.
So otherwise, how you make your money, as long as, yeah.
But tu ukiambiwa kula jasho yako, hii jasho yako kaina inatoka kwa forehead sawa, kaina inatoka some other head sawa. Bwana ni jasho yako bro nakula.
Yeah, lakini najua hata ni vile nimesema tuko na plan kubonga juu yake tilo katumia hiyo ni gay. Like this is, yeah, kuna swali kula moto.
So kuna mzee alikula moto.
So wacha to hope there is no more jokes za nini zake zita come up, 'cause
Yeah.
Kenyans ni nani? Kenyans wajua unakaanga tu hivi. Kuna mtoto ameboeka tu kwa keja na muamke na wewe.
Unaona? Na huu msee ye ukaaje?
Nee.
Sipendi vile ye ukaa kwa hiyo kiti.
Yeah, yani, and you are just chilling.
Mi unajua kuna msee alianzaga hizo kitambo.
Yeah, and you are
Yeah.
Like spendi vile Mi uko kwa hiyo couch.
just chilling.
Yeah.
So tutadu.
Kuna kuwaga na wasi wanakuwaga na hizo za ovyo yani. Yeah. Plus sisi unajua musemaga like any opportunity to laugh, we laugh. Unajua like life wenyewe ni short, so tusikuwe watu wa nini. Mtu ako na benz yake, I respect the hustle. Unajua at the end of the day ile siku si wote tuna like 90% of sisi tunaenda hell, so haijalishi kile mtu alifanya.
Ha?
Aya, ni wengi wetu tunaenda jo.
Mbona umetuwekea hesabu hivyo?
Yeah? Nimesema 90, sasa nimewachia ka 10%. Ndio jana nimemake mistake.
Kuna jamaa fulani nilikuwa bash juzi. Akatuambia ni wase tu hukaa wanaanza kufikiria vitu zao zenye haziko. Akatuambia, by the way, unajua dunia ilishanga 22, sijui 2012. So unajua nyinyi wote mko zone, so mnasikiza tu. Tuambia dunia ilisha 2012, basically tunakwanga hell.
Yeah.
Nikamwambia yani hapa like venye tuko Kenya vile tunaishi ni hell. Tuambie, jengi mnakwanga hell. Nikamwambia hebu justify.
Yeah.
Akatuambia heaven, kitu mnafaa mfanye mkiwa heaven ni kukula sijui asali, kunywa maziwa na kuimba.
Yeah, yeah.
But sijui huku kando mnakuwa mmepewa liberty ya kufanya everything mnataka. Sijui mara mnaweza kunywa, mnaweza fanya whatever whatever that was allowed.
Yeah.
Anything that heaven ilikuwa imekataa, huku kwingine inakubalishwa. I was like, hii ndio hell. Na vile tunaambiangwa hell kwa Bible kitu ingine hapo.
But,
Sema no, you know the suffering comes in where you sleep hungry, now that is the hell for you. Kwa bro, ai kama hii ndio hell. Ai, si ni sawa tu.
Enyewe 'cause si mbaya vile.
Si mbaya vile basi kwa kitabu inasemanga. So ni sawa tukae 90% tuko hell sahi na tunaenda hell. Sasa tutadu.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na ile we all sin differently ama kitu kaa hiyo. Kuna kitu usema, I think something close to that.
Yeah.
So hiyo ndio kitu natry kusema, like sisi wote we do some bullshit. So ye alidu hiyo yake, akadu yake. Sisi tukapata like a joke opportunity and we made the jokes. Nacheki. So mtu asichukue ni kama unachukia msee, hiyo ni life yake. Unajua like at the end of the day ako na life moja. Alafu pia kuna wasee wako like just gay, unaona, na msee yuko gay na amesota. So this other dude was able, yeah, he was able to nini yani.
Unaharibu scene. Why are you misusing the scene?
Umenikumbusha ule mse wa Uganda. Sijui kama mnakumbukaga ile clip ya ule journalist wa Uganda.
Yeah, ule kwa disgusted.
Like, we are here talking to you so and so who sijui for the gay rights nini nini.
Ule jamaa, why are you gay?
Why are you gay? Huyu mzee anamwambia, no, who says I'm gay? You are gay.
Ah, you are gay.
So do you, yani do you insert into your anus? Yeah,
Huyo mzee alikuwa eh? Huyo mzee alikuwa
yeah, ali get.
Alafu yeye, huyu mtu alikuwa na hii kitu ilikuwa na mume, ilikuwa na mbu.
aye, huyo ni straight eh. Eh.
Alafu vile ilikuja kwa world ni meme. Mimi naona sasa sura yake ndio funny, not even the topic.
Eh.
Yeah.
Sura yake na hiyo swali, why are you gay?
Why are you gay? Alafu alisema serious yani, why are you gay?
Hiyo ndio funny. Na hiyo ndio kitu moja ni bamba na Kenyans. Unaweza kuwa umefanya kitu kingine mbaya, kitu kingine heavy. Ukiweka seriousness hapa nje vile si tutaichukua, ni shida yako.
Si hata kale kabuda ka TZ ka ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Chiki Kenya tulichukua tu tukaran nayo yani.
Na
Lakini saa nini, so mi kile naweza sema ni tunaheshimu Sammy Boy and his hustle, because I know he really worked his ass off to reach where he is. So wacha sasa tuendelee na story. Wacha tuendelee na story zingine jo. So wewe mwenyewe pia naona you've been really working hard huku nje. So
Nasema he busted his ass working. Sorry.
oh, wow. So, the jokes just don't stop.
kuna jokes zingine hujiandika zenyewe.
Yes, najiandikaga tu kabisa. Alafu kwanza nini, talking of like the new age, one of like the funniest jokes pia ushaifanya ni ya online businesses. Vile watu watakagi kusema bei ya vitu. Hiyo kitu ni katsia yani. Na nicheki ulido hiyo skit. Unajua hiyo ujinga ya unaona mtu ameadvertise kitu online, alafu namuuliza how much is it? Nakwambia inbox, send a DM. Like z
Ani wase wanataka kugongana.
hiyo ndio kitu mushindwa, because wengine wanapataga tu ni legit. It's just a legit business, but they don't want to say the bei.
Yeah.
Wafikiria like what?
Mimi naonanga hii kitu nakanga upuzi. Juu mbona upost kitu, umepost simu ukaweka for sale. Sijui na ukaandika whatever RAM, sijui what what what. Na umepost to the public.
Yeah.
So nakuuliza bei na nikwambia nikuje DM. So ungenitumia kitu DM uniambie this phone is for sale. Hiyo kitu nanga imenikatia by the way. Na ni sababu na ukienda DM hata wengine unaulizanga na hata jibu. Wamekuacha tu hapo, so uko like sasa okay, what next? Nikaonanga hiyo ni nonsense.
'Cause hiyo kesa ilikuwa funny 'cause anauza vikombe. Napata na mtu kwa stairs ati pesa ngapi? Ati, ni yake ilikuwa ni text.
Oh, ni text.
'Cause ni the same shit.
Yeah.
Just tell me the price.
Yeah.
The more people know the price, the better.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu inakuanga poa ukiandika bei hapo, if si shughuli yangu, if sitafika bei, nda move to the next something ndaona online.
Mm. Mm.
Yeah.
Kama ndafika bei ndakuja. Alafu inarahisishanga wasee nini juu naweza ona mwafu kumbe unapenda kiatu fulani.
Yeah.
Nimeona ni 3,000 online. Itakusavia hustle yote ya kwenda kutafuta how much nini. Nakwambia shika tu namba order.
Yeah. Hey, inakuwaga nini sana.
Yeah.
'Cause so hiyo ni nukatsia. So vile nicheki umeifanya nilifind ikiwa funny sana. Alafu kuna joke ingine pia ulifanya, ilikuwa funny, history ya kublame shetani. Ile ilikuwa ni fala amepatikana na wife wa mtu.
Shetani was just chilling.
Ilikuwa ni mtu amepatikana na wife wa mtu ama?
Jamaa amepatana na mtu, dem amekuwa like, oh, babe kumbe ulinicheza. Ah, ni shetani.
Yeah.
Na ukiangalia hata in our world, si blaming shetani for everything.
Yeah.
So unapata tu maybe shetani aliamua acha tu niende nika make nails. Unasikia ni shetani, he? Shindwa, bro, nimeshinda niki make nails. Nimemdanganya saa ngapi? Shetani alikuwa anasoma ka novel. Ukasikia, ai, nimegongesha mtu amegongesha gari mahali. Babe, nimegongesha gari yako, but ni shetani tu.
Yeah.
Hata labda alikuwa amelala. Ndio anaamka, hata muulize watu nimekuwa nimedoze. So I just made it literally tu.
Yeah, nilichekio. Alafu but pia ushaonaga history ya hell inakuwaga interesting sana, like ukifikiria juu yake. So hell ni place mbaya kabisa, si ndio?
Mm.
Yeah, tumetoka kubonga juu yake. Ile ukifanya vitu mbaya unafaa kwenda hell.
Nenda hell.
Mm.
Nani anaishi hell? Ni shetani. Nani alifanya ukadu vitu mbaya? Shetani. So si anafaa kuwa amebambika na wewe.
Mm.
Uko like, ulidu kila kitu unataka ufanye. Unacheki? So kuna hiyo element ile haimekigi sense.
Haimakingi sense. So umenituma kwa shetani mwenye amekuwa akiniambia nifanye hizi vitu.
Yeah. Si hata kwa like, ni watu wangu tu hayo. Kwa sasa
Shetani inafaa ikuwe basi umefanya kitu mbaya, enda heaven upigwe maviboko huko.
yeah.
Punishment.
Huko ndo sasa ita make sense, lakini ni vile tu okay, hivyo ndo Biblia ilikuja. Hivyo ndo tumefunzwa.
Yeah. So kuna kuga. So ukifanya skit ka hiyo ogopi that kuna watu wanasema unasifu shetani?
Nadu.
Yeah, auogopangi?
Sasa kuna kitu nilijiulizanga kitambo. By the way, ilikuwa imenifunganga sana nikifanya content. Nikifanya hii content nita hurt msee fulani.
Yeah.
Nikifanya hivi msee fulani atajam. But hii world, whether ufanye kitu or not, watajam, watabambika.
Mm.
Alafu ni human nature, huwezi please kila mtu. So kuna that ka 10% wana relate na hii kitu, na kuna 90% maybe hawata get. Maybe hii content sasa 10% wataenjoywa na nani? Wacha mimi niwafanye kitu itawabamba.
Mm. Mm.
So mi hutoa kitu nikisema hii ni hawa. Kama si yako pita, wachana nayo. Kama ni yako we fanya.
Yeah.
We icheki na ni sawa, na like na usonge tu.
Yeah, 'cause na feel, but na feel pia ni kama internet imefanya watu wameanza kuexperiment na jokes hawange experiment nazo. Kama kuna hii joke moja nani alifanyaga watu wakajam na yeye kabisa. Udem anaitwa nani? Cartoon comedian. Ndio kuna time ame jokes ya Middle East.
Mademu wa Waarabu hawa.
Mm.
Watu wakajam na yeye, but mi nilifeel like as much as sometimes dark humor helps, 'cause nikaa natry kuonyesha yenyewe by time unataka unaishi hii place jua kanisa nuka. Unajua watu sema naenda huko ndo ni improve life yangu, naenda huko juu niko desperate.
Kuna watu wananitegemea.
Kama umekubali kifo basi risk life yako Kenya. Enda uibe, try utandikwe risasi, then upande ndege uende a whole different country ukue.
Pigwe mob yako.
Nacheki.
'Cause hiyo sasa inaletaga element ingine, umeweka familia yako in a very difficult position.
Yeah.
Unajua wanajua hawezi kusaidia, wanasikiaga tu wewe uteseka mahali, hawajui uko wapi, sijui passport yako ilishikwa iko. Kuna vitu zingine mi huangalia hawa si kwa ubaya like
Yani uko desperate, but sasa unajua hii country specifically unaweza dedishwa.
Yeah.
Like probability ya kudedishwa Saudi Arabia Ni very high, ni higher than Qatar, for example.
Mm.
So enda Qatar, sindio?
Yeah.
Ni higher than Dubai.
Mm.
Enda Dubai.
Ni venye juu pia mi niko na mabeste wako huko, ujuangi, unajua hao agents wamekwambia enda ufanye job, wale ni Waarabu, unajua wale si kawa Kenya wataku understand. Kitu imekupeleka pale ni job yako ya miaka 2. So umezoea, unaonanga mamboch wa Kenya, Sunday wanapewa ruhusa, enda upige lap, kama ulikuwa na kutu enda usafishwe nini huko, atambui hiyo. Unaona? So maybe wewe umeenda huko na mentality ya mi Sunday lazima nitoke.
Yeah.
Unatoka unaenda wapi huku, unajua wapi, unaona? So best yangu mwenye kuko aliniambia kitu yeye ilimhelp, fanya vile wasi wanataka. Kitu watakangi ni umeanza kujifanya unajua vile mnafanyanga kwenyu, ati kwetu ikuangi, that's why uko kwenyu.
Yeah.
Unaona? So ukienda tu, asiwatetei ama asiwaingilili, but yeye alikuwa ananiambia kitu ilimwokoa for those 2 years that she was there.
Yeah.
Ushaambiwa kuja, unakimbia, enda hivi, juu alikuwa na understand hii ndio imenileta hapa, nikibishana nao wasi ujui vile watakufanya, sina simu, simu maybe napiganga once a week, passport walishachukua, but nikimaintain tu ni mpaka mwisho.
Unaenda.
Hiyo ndio ilimwokoleanga. But venye hiyo ngori ya cartoon ni venye ali execute. Mi ni writer professionally, chana skits na nini, that mi hukulia writing scripts for a living, both comedy, both movies, nini.
Yeah. Yeah, okay.
Kuna kitu mi angalia, there's an issue we need to address, ndio wasee wa receive delivery tu yake, vile utaiweka ndio itamata.
Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa ni issue poa sana, lakini vile unaitoa ndio itajua kama wasee itawashika ama itatoa emotions. Na hiyo ni kitu nililearning out of, kuna skit nilifanya 2 years back, 2020. Ilikuwa ni wasee wa boda. Unaona wasee wa boda vile ukiguza tu moja tu hivi, hata hujamguza yeye ndo amekuguza na kwa gari yako.
Yeah.
Huo msee ukiguzwa tu atoke nje, vita nini, ujuangi wasee wa nduthi hutoka wapi. All of a sudden barabara ilikuwa clear.
Yeah.
Dakika tu moja wameflock, wakupige, maybe wakuchomee gari, wakuvandalize. Hivyo ndio wasee wa nduthi waukua. So nikasema wacha niifanye ile tu kukua tu comical kidogo. So nikaifanya. I think hiyo ndio my highest watched video. Sasa I think on 2.2 million views FB na comments, na wasi wengine walikam online.
Yeah.
So walikuwa like, this is like a joke to you. Mimi bro yangu alikufia hapa, alipigwa na wasi wa nduthi. Mimi nime lose gari nilikuwa nimebuy na loan ya watu wa nduthi. Nini wewe kwako ni funny and stuff. So mimi sikuwa naona ni nini mna jam. Si hivi ndo watu wa nduthi wanakuanga. But sasa Philo alinicall akaniambia ameicheki. Venye nilitoa, kuna venye nilitoa, yani nimewarushia to your faces like it's nothing. So ningiweka kidogo niseme maybe wasi wa nduthi wao kwa kimoja design. Moja akiwa na harusi wanakujanga wengi, moja akienda honeymoon wanakujanga wote. Utarelate hata by the hata kwa ile time wako na accident wao kuja wote. It's that's the way you executed that video. For cartoon kuingiza wase kwa fridge, it's funny but it's not funny. Labda kuna mtu hapo kwa fridge tu ndo na get my cool literally.
Yeah.
But sasa we kwako ni funny. Mi labda mi hujificha kwa fridge nisigongwe.
Yeah.
But venye ulileta na nini na nini ni venye tu ali execute, but ni kitu iko.
Yeah, si ndo nafikiria kuzata hiyo yako ya nduthi, mi
Mi sikuwa na issue.
singe take offense the same way nakwambia pia. I guess it comes to interpretation where there are people you'll offend na kuna watu uta offend, but sasa hala.
Yes. Alafu ione ingekuwa ni mtu kama nani nani ufanyanga video zenye za kumaro, mtu kama Lynn Ngugi. Lynn Ngugi angeweka hiyo kitu pale, wase wangekuwa wo yeah we understand, wo yeah unajua, wo yeah, wo yeah mingi. But sisi comedians wase wanajuanga Shigwan ama cartoon akiekelea kitu pale inafaa kuwa funny. So mtu atakuja kuiwatch, we wanted this to be funny but it's not. Yeah. So pia mi ndai drive to execution, delivery, na pia wase wanaona.
'Cause mi na feel ni kama haijalishi, na feel ni kama people will always find things offensive, like especially in the world that we live in. Kuna hata hii nini, sijui ka uliona, but kuna hii kampani ya US ya tampons inaitwa Tampax. So Tampax walituma walitweet like, "You are in her DMs, you are in their DMs, we are in them, we are not the same." Najua
Mm.
Ni tampons. Ilikuwa outrage. Like they had to apologize, kulikuwa na cancel Tampax. So na feel ni kama tuna live in that era where people get so easily offended that you can't make, 'cause kila watu walikuwa offended ni wow, kuna watu wanaanza kutumia hizi before wafike ile age. Alafu niko zile za huu mtu akitengeneza joke hakuwa anafikiria juu ya watoi, hakuwa anafikiria juu ya mature women.
But hata wakianza si the wataitumia.
Yeah. So nacheki sana nakwambia I feel like tukianza kufikiria juu ya who will get offended, it's going to reach a level where yeah.
Ah, utashinda pale. Utashinda hapo. Like juzi nimefanya tu video out of two, any out of nowhere. Actually ilikuwanga kwa salon, nilikuwa nashukwa. So kuna jamaa kwa hiyo salon, half of it ni kinyozi. So kwa jamaa fulani amekaa pale akapigwa masaji yake. Actually alinyolewa, nilikuwa napakwa mafuta. Nikasema no, jamaa yenyewe usikia tu poa. But sasa sisi kama wanawake lazima tutave kuiruin. So nikafanya tu hiyo video, hey we, kila siku nakuchanga kinyozi, unapakwa hizi vitu.
Yeah. Yeah, hizo nilikuwa nimeandika hapa. Yeah.
Hiyo video mi nilifanya, ni sawa tu juu hivyo ndo wanaume wanapenda kinyozi. And by then na appreciate hivyo. Kwanza mi naambianga mse wangu, ai, siku 3 hujaenda kinyozi bro, nywele zimeanza kumea huku. Juu na like venye siku hizi wanaume wako neat.
Yeah.
Hiyo pia wanafaa kufeel fiti wakimasajiwa. Mbona si tunaendanga kwa spa, tunatoa nguo zote, unakandwa kandwa huku nyuma nini nini.
Yeah.
But hao kichwa tu inaleta issue.
Yeah.
So yes, nilileta ati I'm complaining, but ule jamaa aliambia mambo ya kinyozi wachana nayo. Ndakam tu home nini. Wanawake pale kwa comments. Moja alikuja kwa like, ni fiti wanaume wanafaa kuenjoy. Mi sijui bitter women walitoka wapi. Ni sababu massaging mtu wako kwa nyumba atakuwa anaenda hapo. Huyu mama ako na motive. Nini? I'm like, ai.
Yeah, watu walichukua seriously.
Ilienda a serious turn where I had even to disable the comments. Juu sasa nashindwa haya, mwingine ameanza kutukanana huko. Wewe unakaa tu mama tu unakaanga hivi hivi, wewe ni wa makelele, no wonder bwana yako anaanga kwa kinyozi. Huwa ako like, kwa hivyo unajua bwana yangu sijui nini.
Yeah.
Sasa uko like,
'Cause mi niliwatch nilikuwa na I just saw something funny na nikaiachia hapo tu.
Na mimi hata hiyo time yote jamaa akimasajiwa nilikuwa na enjoy. Juu naona ame relax na imagine maybe he had a long day at work. Maybe hiyo kunyolewa, hiyo kumasajiwa tu hivyo, ataenda home, bibi yake amwambia unajua tunataka kula nyama, aseme sawa, shika. Nijua kale ka massage.
Yeah.
So hao tunatukana na hapa just because wanasikianga vibaya wanaume akienda kinyozi. Si kuona ina make sense. Unaona?
It's funny.
So hii hapa nje ukianza kujali huyu atajam na hii na huyu.
Yes, nakwambia like hiyo ikikam to, 'cause musemaga if it's funny it's funny, haijalishi ni juu ya nini. Mi ni mtu mu feel like a joke can be made about anything. The only place muonaga na feel ni kama sasa hapa lazima tukate nikikam to watoi, 'cause watoi kuna zile sensitivities za nini, but hata watoi ikikam to ni story na health na death, hatuwezi joke juu ya hiyo death, rape hizo, but watoi sura mbaya wamejaa, unacheki, na we can joke about that.
Yeah.
Kuna kitu pia ulimention, ile kabla nisahau, umesema wewe ni screenwriter. So ni ninika gani umewrite? Ni vitu mainstream ama mostly maplay tu?
Kuna za online na mainstream.
Yeah.
Mainstream nimeandika Hula Balu.
Okay.
Okay, bado tunaandika Hula Balu. Show inaitwa Undercover. Kulikuwa na Masaibu ya Njugush NTV.
Yeah.
Pia kwa tumeandikia.
Oh, okay.
Hizo zingine sasa mostly mi kwa behind the scenes, mostly in the creative room.
Yeah.
Hizo ma brainstorming hizo niko.
Yeah.
Hizi zingine ni za online sasa. Kuna sehemu huandikia pia content online.
Oh, so mostly una concentrate on humor ama hata drama?
Hiyo ndio nini yangu.
Humor.
Humor na unaweza mix na drama sasa. But mimi kuja niambie nikuandikie mapenzi. Hey. Kwanza juzi ndo nimepata gig ya kuandika script ya mapenzi.
Yeah.
Nikasema Mungu ameamua niingie line nyingine tofauti na nitaingia tu.
Yeah, so uliandika?
Yeah. Yeah, niliandika na nilistuka cause ilikuwa sawa. Nisema acha nijaribu ka Alejandro kidogo. Nikaona iko tu sawa, but my main line niko sawa na drama na humor.
Yeah, 'cause I guess it's your, unajua, it's
Yaani kitu unaweza niamsha saa 7 usiku niko nayo ready kwa akili.
Yeah.
Yeah.
Kwanza hata talking of humor, we pia ulichapaga skit ya Uhuru?
Si ndio?
Ya hii time alikuwa ametolewa ofisi.
Yeah, akitoka kwa ofisi.
Yeah.
Yeah. So far na tukibonga juu ya politics kidogo, so far unaonaje mambo? Hustler Fund?
Tutahustle. Hii serikali tutahustle.
Ushaichukua?
Ah, no.
Umetry kuregister?
Nilitry, sijui kama ni juu nilikuwa nafuliza. Hata sikuambiwa loan limit.
Yeah.
Kanilenga hawa watu.
Yeah, 'cause pia mi nilitry, hakunipatia loan limit. Alafu sasa shida ni vile wasee walisema like if you give your pin they can access, nikachange pin.
Tukaachana nayo.
Yeah. Oh, ushachange pin?
Ah, ni juu sija change juu nilijua sasa watapata nini hapo. Kwa na kitu hiyo siku. Kwa tu nimeboeka.
No.
But mi kitu najua. Wa Kenyans wanaona hii kitu ni joke. But loan ni loan.
Yeah.
Deni ni deni. Hata useme utakopa wapi, hiyo deni utailipa.
Yeah. Oh, okay. Yeah, unataka kusema kitu?
Zi, nilikuwa nasema it's the reason my line is blocked. Juu vile waliitisha pin, so nimetry kuchange pin, ikalock simu yangu juu
Aya.
Oh.
nili the wrong pin three times, so I don't have a line right now.
Yeah.
Uko mteja.
Oh.
Yeah.
Yeah.
All hiyo story yote ndio niambiwe niko na loan limit ya so 6.
Watu wa deni, watu wanakudai wanasikia fit.
Yeah.
Ah.
So hizo ndio biashara tunashindwa. Hii ni biz gani mtu anaweza duna? 'Cause nilicheki, I think ni First Lady alisema watu wasidharau hii pesa ndogo. This is how like empires are grown or something. Alitumia some term hapo. So nikashindwa hii do, we mwenyewe ukipatiwa limit ya so 7 unaweza anzisha biz gani?
Ai, hapa hakuna biz unaweza anza. Hata ni biz gani, hata kuuza kahawa uta manage. Sababu nunua tu kahawa, nunua tu vikombe, nunua kale ako kakubebanga kahawa na mandazi itoshi sukari, sukari sahii ni sijui ni almost so 2.
Yeah.
Mi nadhani si za kuanzisha biz ido. Ido I think ni ya kupump into an existing.
Yeah.
Ya kukuokolea tu, ya kukutoa tu pale kwa mawe. But otherwise.
'Cause kuna msee anaitwa Ian ndiye alikuwa na joke ati hii ni do gava inakupatia ndio pigia wase wako na pesa simu.
Ouch.
Ati niza kuwa umekosa credo, so gava inakujenga ndio at least Yeah, jo kala buda jo natafuta do.
Upate credit ya kupigia msee.
Sasa.
Alafu pia unasikia vile itwa ni Hustlers Fund. We kama unajua tunafaa tujuange pia uko limit, uko hustler pande gani. Hustler ni mtu anajua yeye budget yake at the end of the day. Akishaweka 80 bob kando, amekula na maybe ako na kakinywaji hapo na maybe amedoze.
Yeah.
Sasa hata ukipatiwa so sita budget per day, hapo ndio umepiga chapo dondo yako lunch time, ugali nyama kwa madhe lunch time.
Lakini lazima urudishe hii do, kwani unaichukua kujibamba?
Unaona sasa ukiangalia hiyo ndio tu kitu unaweza fanya nayo. Kesho yake maybe weke credo ya kutafuta job mahali na fare na ni hivyo. Hiyo ni loan umekopa. So uende uhustle, pesa yenye umepata huko ukuje ulipe hii loan, ukope loan nyingine, it's a chain ya kusumbua mahustler hapa nje.
Yeah. Yeah. So kuna hiyo. Alafu nini, legacy ya Kenyatta wewe unaionaje? 'Cause nilicheki ule joke juu yake, but so far nimekuwa nikiona nikawa tu anatry kuhint he was the worst president ever. So I think we ni mtu young, so I don't think uliona Moi for how many years, eh?
Mi nikizaliwa sijui ndio Moi alikuwa na. Ndo alikuwa kwa hapo bado. Siku feel wrath ya Moi sana.
We basically umeenjoy two presidents, Kibaki na Kenyatta.
Mi I think nilienjoy Kibaki. Kibaki na Kenyatta. Juu sisi tukikaa, the only thing tulipata ni maziwa. So maybe utasema Moi alikuwa mzuri alitupe maziwa.
Yeah.
But for out of kazi, mi sitakudanganya, siko fiti politics, but naweza sema Kibaki nasikianga alianzisha mabarabara nini. Mi sikuzitumia, nilikuwa shule.
Yeah.
But sahi as an adult, nimeenjoy venye Uhuru ametutengenezea barabara. Like nikistay Utawala, nikihamia Utawala, msee, kutoka Utawala mpaka roundabout ya hapo Taj Mall, people can tell you, ungekula hapo ki 2 hours, ki jokes.
Yeah.
So hata badala upande mat, ni ungetembea. But before mzae ametoka, si tulikuwa na road.
Yeah.
Places ziko napiga ma road trip. Before ungeenda, sasa unaenda vizuri, unaona? Mombasa ulikuwa unakaa hivi kwa basi hapo, basi yako vizuri, unapiga karibu kwa 12 hours. Tuko na SGR, as in mimi kwangu in form of transport nimeenjoy.
Yeah.
Hizi mavitu zingine hapa na kule, maybe kuna venye imeni affect one way or the other, I don't know. But wazazi wetu wenye wameona regime ya nani, Kibaki, Moi na Uhuru, maybe they can tell the difference better.
Yeah.
Yeah.
Because musemaga anyone who lived through Moi akidisrespect Uhuru na feel sad, because Moi was incompetent. Moi hata akuwa na try. Ilifika time
Alikuwa tu.
Yeah, alikuwa tu.
hatry. Hizi baro zote zimetengenezwa in the last 20 years. Every like 90% of Kenya's road infrastructure the last 20 years.
Yep.
Huyu msee alikuwa president for 24 years. Unacheki? Like the only thing alifanyaga ni kufanya shilingi kuwe weak. Because unajua 92 ndio walienda waka print do mob.
Juu ya election, huh?
Yeah. Yeah, juu ya elections. Alafu kwanza, talking of money, kuna hii story. Unajua hiyo company De La Rue?
Eh, the new printing ido.
Unajua ati profits zao zimeshrink.
Nah.
Unajua ni kwa nini? Hawa watu watumii cash. So lazima nikuulize, wanatumia cash? Siku hizi hatutumiagi cash.
Se, jana
Hatumiangi cash. Oh, juu most of the time ni online transactions.
So kazi yao ni kuprint. Si au print, au print money.
Yeah.
So since hatujui, hatuprint, hatutumii do as much, that means demand ya physical cash.
Okay. Yeah, physical cash imeanza kupungua.
Yeah.
Aya. Mi na expect hawa wasee ndo wanafaa kuwa na do juu wanatengeneza do.
Hiyo ni interesting. Apparently do siku hizi ni digital jo.
Yeah, hata ikuwe hivyo.
Hai.
Tuko na pesa lakini hatuna pesa.
Wacha wasikie basi vile tunasikianga.
Yeah, jo, nilisikia story ikanishtua. But ikafanya nikauliza, when's the last time uli handle cash?
Ay, ni kitambo. Ni kitambo. By the tangu hii digital cash ikuje, ah, ni kitambo.
Pia we ni mtu wa
Juu naonanga naweza kuwa na do na niweke kwa nini, but nitasahau kuitumia.
Yeah.
Juu nataka kutumia, alafu ni convenient ya simu, unaona? So before mtu aniambie nilipe na maybe nimelipa mat ama nimelipa kitu kwa duka, not unless simu yangu ilikuwa 0000. Yeah. But ni kitambo.
'Cause mi mwambega tu reason mupenda na prefer digital ni juu haipotei virahisi.
Yeah.
Digital unless nitumia mtu by accident. Na siku hizi kuna hakikisha unajua like, hey, huyu ni nani huyu?
Yaani,
Unasoma, unafinya hapo a number or a letter.
Yeah. So unless ni hivo, but mufeel ni kama cash, I just feel unsafe with cash. Wajua ile like inaweza potea, apart from kupotea, mtu akikuja kuniibia ataipata tu iko hapo tu na ichukue. So that's why I prefer digital.
Siku hizi hata na feel hii ya nini ni convenient tu. Naweza kuwa nimekaa hivi nione kitu maybe online, nimeona kitu mahali, sita have kuiendea. Ndatuma do, hii burungo tu itumwe kama inakaa na nduthi ama kama parcel imenifikia. Yaani nimekaa tu. So ya digital it's good.
Yeah, digital economy.
Yeah.
Na saa watu tatajua nini? Pole nimekutoa kwa tutarudi acting bado. But kuna wasa utataga juu ya vitu kama ati kwa nini tunataka kukill the matatu industry.
Haina shida.
Cheki vile saizi tumeleta like ma electric buses. Zilikuja kadhaa, zilifika coast kadhaa.
Yeah.
So kuna watu wanateta tunataka kukill the matatu industry. Kama demo wa mtaa, wewe uchukuaje story kayo ukisikia?
Kila wase wanafaa ku accept ni change. Utaisema tunafaa kuendelea but you still do things the old way. Mwalimu wangu alikuwa ananiambia, madness is where you expect new results while you're still doing things the same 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 old way. So yes, ita affect wase kadhaa. Kama mtu alikuwa donda, si tu donda kwa hii, si ni uniform tu utavaa. Si utoe tu hizo mabling na kofia na ma Air Force. Vaa uniform, bado utakuwa kazi. Udere ulikuwa unavaa nini, shati yako ya blue ndio utavaa tu.
Yeah.
Alafu mi nataka ni efficiency. Kuna hii kitu tunakwanga nayo ya makanga amenifanyia, makanga amenifanyia. Nimeshukisha stage C yangu. Tutaacha kucomplain hizi vitu tusipo accept hizi zinakam.
Yeah.
So yes, inakaa ni ngumu but imagine ni poa. Tuta improve.
'Cause I think juu ya hiyo kuwa inaitwa ni populism ama ile kuwa popular. So agana hizo like how is this going to affect 1 2 3? An individual ama a few individuals hawafai ku affect the bigger picture. Like more Kenyans are affected by an incompetent transport system ama sector than the people who benefit from it.
System, yeah.
Nacheki.
Yeah.
'Cause kuna kuwaga na hizo za unaenda pia unaenda pahali unagrabiwa, unaingizwa kwa matri hata si yako, madem mnaharasiwa. So kuna hizo vitu zile nini.
Wacha tuende na hii njia mpya. Sababu mi feel unaona kama italeta pia aka certain, si usemanga majuu ameendelea.
Yeah.
Majuu anakuanga fiti. Basi yao 7:45. Huku kwanza unakujanga Donda anaona stage iko empty. Wanasikia huko nyuma penye meacha kuna ni mnashukishwa nyinyi hata mjafika destination. Waende hao wengine. So kama ulikuwa umelipa chwani hapa tena uchukue nduthi kufikishe kule uliko naenda.
Eh.
Ah bro, tutashinda tukirudia the same same thing.
Na hakuna nduthi ambao.
Na kwanza siku hizi wamekata hadi chwani.
Eh.
Siku hizi wanasemanga ni kwanza 70, so mafuta imeongezeka.
Eh.
Inakuanga tu hivyo.
Siku hizi wanakuwaga na hizo za mafuta imeongezeka. Na ile time ikipunguzwa utaisikia ati mafuta imepunguzwa, acha tu.
So fare imerudi chini. Ah, hiyo ni yako.
But nduthi mi kitu moja waga nimezirespectia nikikam to delivery of services. Like ikikam to transporting humans, kuna kuwaga na ile risk au risk sana mpaka unacheki like hii kitu.
Yeah.
But ikikam to like hizo like packages and what, wamesaidia sana.
Iko sawa.
'Cause kuna ile unaonaga hii noma yote bala niende huko, wacha at least nitumane iletwe place niko, so inakuwa ni efficient kwa wasee.
Nitumane. Hii ya kufanya nini humans kukua delivered. Tumeiweka delivery of humans.
Yeah, hiyo ni risky but ni transport hiyo.
Si transport. Aya, so hii delivery ya humans inakujanga kwa riski where nimeona vijana mtaa, mtu amekaa tu hivi, sina kitu ya kudu, sina job, naweza kuwa mtu wa nduthi.
Yeah.
So umebebwa hapo na Brayo hapo nyuma, Brayo mpenda mavela, amekufunza hapo ku ride nduthi dakika 2, ushakuwa pro, ushaingia barabara. Hiyo ndio I think ina wasee wengi hapa nje. Juu sasa uchali hajui road etiquette, hajui unaweza ngoja ukuje umeingia hivi. Yeye hiyo kitu ya kufunzwa. Amekuja ameingia kwa barabara na wewe amshazidi.
Yeah.
So mi kuna time tulikuwa na chairman wa bodaboda wa Kenya. Aliambiwa hizi vitu na wasee, he was like, nitaongea na wao. Nitaongea na wao. This is me calling him out.
Yeah.
Nitafanya kitu. Oh, nitaongelesha hao vijana. Unajua kwanza yeye ndo alikamna hiyo. Vijana wanapeangwa tu pikipiki, wanaingia kwa barabara na hao ni certified boda boda riders. I'm like, but you have not done anything. Inafaa mko na nini? Vile mnakwanga hard on madereva, lazima uende shule, uende usomeshwe hapo 3 weeks, uende ufanye exam. Si mbona isikuwe the same for boda boda guys? Tuonyeshe ni license yako. Ah, sio wanasikianga kuna wase wa boda wanaraundiwa. Watu wa nduthi wanatulia tu mtaa na ni hivyo. Hakuna anything that can be done. So haitawahi change. Hata tunafaa kuwa na, unaona vile electric buses zinakuja.
Yeah.
Tuko na system pia ya boda yenye na make sense ikuje hivyo hivyo.
Yeah. Kuzia boda ni risky sana. 'Cause unapataga wana dedi juu ya vitu zingine za kipumbavu yani.
Sana.
'Cause hizi haraka za unashindana na ma3 ama unashindana na ndae, alafu pia unapata the fact that industry inachukuliwa vibaya inamaanisha nao even private wase hata wako busy, wale wako tu mse tu anatumiaga tu nduthi 'cause it's efficient. Wakigongwa kunaga investigations, you notice?
Imeisha hivyo.
Yeah, 'cause inakuwaga like it's their mistake na ni juu ya a few of them wale naumang'aa. Unapata mi nishaichikigi wengine, unaona yani anashindana na lori, unashindwa huyu sasa.
Inakwanga hivyo.
Yeah, wako unaona.
Sijui ni sababu hamjafunzwa. Kuna kitu mtu aliambia juzi. Si kwa ubaya, lakini mtu anakuambianga hujasoma na wewe umesoma.
Yeah.
Kwenda tu shule kidogo, whether ni primary, secondary, high school, whether ni tu trainings unasikianga ziko mtaa. That ka small knowledge husaidia. Na ndio I think mabrathe wetu wa bike hawataki.
Yeah.
Unaweza enda uambiwe hizi kitu nakimbiza na msee wa lori, ukiwa tu patient, msee wa lori aende 1 second mbele yako, utaishi siku mob. But msee wa lori ajua akikuguza tu hivi, so wewe ndio umeenda, yeye amebaki tu kwa lori yake. And ni hivyo. Na hataki kujua hivyo cause mi juzi nimeenda Kenyatta, imeniuma sana ati there's a whole ward ya wasee wa nduthi.
So nduthi. Na umeumia vibaya sana, si ndio?
Sikuwa najua. Yaani huku watu miguu zinakaa hivi kaa kukupono.
Yeah.
Watu wamelala hivi, ti mtu amelalishwa kwa kitanda hivi flat.
Oh.
Yaani a whole floor ya wasee wa nduthi.
Yeah. Sikuwa najua hiyo. 'Cause hata vile umesema juu ya mtu kuinuliwa miguu, imetukumbusha story Meja alitupea.
Ah, iko.
Meja alikuwa anatupea vile atukienda hosi wasee kuvisit, the more una improve. Ati ukiwa improve watu watarudi. So nasema timsa kikam leo akupate kwa bed umelala straight. Ah, atakuwa "Hey, wacha tuonane kesho." Kesho kama apate miguu imeinuliwa. Aiko the next day akuji kwa sababu najua sasa.
Kuja tena. Wewe umeanza kuangalia direction yenye haifai.
Hiyo kitu ilikuwa.
Unajua, pia hiyo ni hope. Ule msee anaenda, we mi sitaki kwenda kusikia ameenda.
Yeah. Yeah.
But imagine nilipata hivyo ati there's a whole section ya wasee wa bike. Hii inafaa iambie watu kitu.
Yeah.
Hii kitu the more inaendelea inakuwa dangerous.
Alafu pia lazima saa nikuulize hii, majuzi Hustler Fund ikiwa launched, nilicheki the president alikuwa na nduthi. So hii nduthi lazima tuulize,